Alhamisi hii Mfalme Zumaridi ambaye jina lake halisi ni Diana Bundala amefikishwa tena mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Mwanza kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali ya mashtaka yanayowakabili pamoja na wenzake 83. Mwananchi Digital ameandika, wakati wa kuwasili ndani ya chumba cha mahakama, Zumaridi ameonekana akiwa amejifunika kitenge wakati wote, kisha akalazimika kukiondoa baada ya kupanda kizimbani kusomewa maelezo hayo. Zumaridi na wenzake wanakabiliwa na makosa matatu likiwemo la usafirishaji haramu wa binadamu, shambulio la kudhuru mwili na kuzuia maofisa wa serikali kutimiza wajibu wao. Hata hivyo, washtakiwa hao hawakusomewa maelezo ya awali ya mashtaka yanayowakabili kutokana na hakimu mkazi mwandamizi Monica Ndyekobora ambaye ndiye mwenye mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo kutokuwepo leo mahakamani, jambo lililosababisha mashauri hayo kusikiliza na hakimu mkazi mkoa wa Mwanza Stella Kiama. Washtakiwa baada ya kufikishwa mahakamani wamesomewa mashtaka yanayowakabili na wakili wa serikali mwandamizi anaendesha mashtaka hayo Emmanuel Luvinga akishirikiana na Gisela Bantulaki. Katika shauri hilo kuna mashtaka matatu yanayowakabili washtakiwa hao ambayo ni kesi ya jinai namba 11 mkwaju 2022 ambayo ni usafirishaji haramu wa binadamu inayomkabili Mfalme Zumaridi peke yake, kesi ya jinai namba 10 mkwaju 2022 ambayo ni kufanya shambulio la kudhuru mwili kwa lengo la kuzuia maofisa wa serikali kutimiza wajibu wao linalomkabili Zumaridi na wenzake wanane. Nyingine ni kesi ya jinai namba 12 mkwaju 2022 inayomkabili mhubiri huyo na wenzake 83 ambayo ni kufanya kusanyiko lisilo rasmi. Baada ya washtakiwa kusomewa mashtaka hayo, wakili wa utetezi Eric Muta aliwasilisha maombi ya dhamana kwa washtakiwa wanane wanaoendelea kusota rumande na mhubiri huyo, ambayo yalikubaliwa na mahakama hiyo baada ya washtakiwa kukidhi vigezo na masharti ya dhamana. Ikumbuke kwamba baadhi yao walikataa dhamana hii ama walikataa kupewa dhamana siku ya kwanza tu ya kesi hiyo kusikilizwa, wakidai kwamba wataendelea kusota naye rumande kwa sababu ni waaminifu. Kwa upande wake, Mfalme Zumaridi, kutokana na kukabiliwa na kesi ya usafirishaji haramu wa binadamu isiyo na dhamana, anaendelea kusota rumande na washtakiwa wenzake 8 ambao hawajakidhi vigezo vya kupewa dhamana. Na sasa shauri hilo limeahirishwa hadi Aprili 4 mwaka huu litakapoitwa tena kwa ajili ya kusomwa maelezo ya awali kwa washtakiwa.